Mtazamaji wa BMTV Tanzania, ni wakati mwingine tena tunakutana siku ya leo ya Alhamisi ya mwezi wa 4 ya mwaka 2019, ikiwa ni tarehe 11 ya mwezi huu, mwezi wa 4. Tunakuja, tunaamini kwamba wewe umekuwa ni mdau wetu kwa siku nyingi, umekuwa ni mtu ambao tunashare mambo mengi kupitia mambo habari za michezo, na kuja kukuletea kitu kidogo tu kuhusiana na Simba Sport Club. Simba ni timu ambayo kwa mwaka huu imetutoa kimasomaso wa Tanzania. Kumbuka kwamba alikuwa akisema oh, Simba amefuzu sijui mwaka 70 na ngapi, oh, sijui kitu gani, lakini tulitaka tuangalie na sisi kizazi hiki tuache kwa mambo ya kuhadisiwa na sasa tuingie kwenye ukweli ya kwamba je, na sisi tunatamani tuone Simba, Yanga na vilabu vingine vyovyote vikileta historia mpya ambayo tunaitazama sisi kwa macho yetu pasipo kuhadisiwa. Na kweli Simba imekuwa ni timu ambayo imetuletea na sisi tumeweza kuona kwa macho yetu, tumeweza kuona Simba akifanya mambo ambayo wengi hatukutegemea kama Simba ambaye angeweza kuyafanya, lakini kayafanya. Ameanza safari fupi sana, akianza na Mabano Swaziland, akamfunga goli 8-1. Akaja na Nkana wakatoka 2-1, wakaja hapa Taifa akashinda 3-1. Ikitoka hapo akaenda Kongo akafungwa goli 5-0, akatoka hapo akaenda Misri akapigwa goli 5-0, akarudi tena hapa akashinda goli 1-0, akacheza tena goli 2-0, akarudi tena hapa akampiga AS Vita goli 2-1. Okay, yani ni safari ambayo kwa kweli ilikuwa ina enjoy, upande mwingine ilikuwa ina maumivu, upande mwingine ilikuwa inafurahisha. Watanzania wengi tulifika hatua tukafurahi, tulifika hatua ambao ni wapenzi wa Simba na wengine sio wapenzi wa Simba, tukafika hatua tukafurahi. Yani tulivyoona mwaka huu Mungu ameuandaa kwa ajili yetu. Lakini tutazame majuzi kati, Jumamosi iliyopita Simba amemkaribisha TP Mazembe wakiwa na wania kuingia kwenye nusu fainali. Tumeona toka Simba amecheza mechi zake kadhaa hapa Taifa hajawahi kuruhusu hata draw. Yeye alikuwa ni kuruhusu vipigo, anapiga tu anapiga tu anapiga tu anapiga tu. Lakini tumeona TP Mazembe wamekuja hapa Tanzania, wamekuja hapa juu iliyopita, wameweza kutoshana nguvu kutoka suru bin suru, hakuna aliyepatikana mbabe. Tumeona John Bocco akikosa penalty, lakini hayo yote ilikuwa ni mambo ya kimchezo. Je, tutazame safari fupi ambayo Simba anaenda kuiandaa kwa siku ya amini kesho kutwa, ambapo siku ya Jumamosi yatakuwa ni marudiano ya kukipiga baina ya TP Mazembe na TP Mazembe akiwa ni mwenyeji, Simba akiwa ni mgeni. Simba wanasafiri kesho Ijumaa asubuhi mapema sana kumfuata TP Mazembe, akiwa yeye anatamani draw ya aina yoyote ya magoli, Simba anapita. Lakini kama ni draw ya bila kufungana, ina maana unaingia kwenye matuta. Je, mpenzi mtazamaji wa BMTV Tanzania, unaiona Simba ni Simba ambaye ina nafasi ya kuruhusu draw kule ya 1-1, 2-2, 3-3, 10-10, ama ni Simba itakayeruhusu goal ya kutofungana kuingia penalty, ama ni Simba ambaye anaenda kushinda, ama ni TP Mazembe anashinda? Wewe una maoni gani juu ya Simba ambayo siku ya Jumamosi anaenda kukipiga tarehe 13 anaenda kukipiga na TP Mazembe huko Kongo, na kesho Ijumaa tarehe 12 Simba akiwa anapanda ndege kumfuata TP Mazembe. Una maoni gani juu ya Simba? Simba unavyoiona, Simba ya Kagere, Simba ya Emmanuel Okwi, Simba ya Chama, Simba ya Haruna Niyonzima ambao wanasema kazaliwa kwenye sayari nyingine tena. Una maoni gani? Unaona ni timu ya namna gani ambayo inaleta ushindani gani kwa siku ya tarehe 13? Unaona ni Simba ambaye inaenda kuleta mapinduzi kweli, ama ni Simba inaanza historia yake ya mwaka huu inaenda kuzimikia Kongo? Kwa sababu hata Kongo watashangazwa sana. Zote nchi moja inatolewa, timu mbili ziko kwenye nchi moja zinatolewa na timu moja. Yani nikiwa namaanisha kwamba AS Vita amekuja hapa Tanzania Ametolewa katika mashindano ya kuingia robo finali na TP Mazembe akawa amefanikiwa kuingia nusu finali. Amina amefanikiwa kuingia robo finali na Simba akiwa amefanikiwa kuingia robo finali na sasa wanapigania kuingia nusu finali. Je, mechi ya kwanza Simba wametoka draw bin through na TP Mazembe, na mchezo wa mwisho ambao Simba anaenda kukipiga na TP Mazembe hapo kwao Kongo. Je, Simba ataweza kuzitoa timu zote mbili za nchi moja? Na je, TP Mazembe atakubali kumsaidia mwenzake AS Vita kumfunga Simba? Una maoni gani? Tunahitaji maoni yako, tusikilize, tuone namna gani tu share, tuone. Usisahau kusubscribe YouTube channel ya BMTV Tanzania na usisahau kutoa maoni yako kuelezea ni namna gani ambavyo Simba anaenda kufanya, wewe unaonaje? Na je, kutoondoka kwa Simba leo au jana na kuondoka kwa Simba kesho, ikiwa kesho kutwa ndo anaamkia kwenye mchezo, unaona ni nafasi ipi Simba anaenda kuipata? Je, na ni kitu gani ambacho kimempa hofu Simba cha kumfanya yeye asiweze kuondoka siku ya jana Jumanne, Jumatano, leo Alhamisi hajaondoka, anasubiria kesho siku ya Ijumaa alfajiri sana apande mweu au ndege kuelekea Kongo, na siku ya Jumamosi aweze kukipiga. Unaonaje? Je, ni kitu gani ambacho kimemfanya Simba asiweze kwenda mapema? Je, kuna kitu gani anakihofia? Na swala la kuongelea swala la refa unalitazama vipi? Maana je, Simba kaweka uoga mbele ama ni tazari ama ni kitu gani ambacho amekiona mpaka akafika hatua kuandikia kafu kuhusu refa kwamba refa aliyokuwa anatakiwa achezeshe haikuweza kuchezesha, wakamteua mwingine kutoka Zambia. Na Simba wao wanasema kwamba Zambia hapana, ni nchi karibu na Kongo. Kwa nini wamembadilisha ghafla akamweka mtu mwingine? Wakabidi kuiandikia kafu barua ya kumuomba kwamba huyu refa hatuna imani naye. Na sasa Simba ni kitu gani ambacho yani kimefikia hapo? Mtazamaji, wewe unaweza ukatoa maoni yako, komenti zako za kuelezea. Je, unaonaje Simba? Je, katanguliza uoga mbele ama Simba ameamua yeye sema ni unadunda kote kote? Je, Simba wafanye nini ili waweze kutoka kule na ushindi? Au Simba wafanye kitu gani waweze kuipeperusha bendera ya Tanzania Kongo na kuipeperusha team Simba Sport Club kule Kongo, ili tuone kwamba hakika Simba imekuwa. Na kutakia siku njema ya siku ya leo timu zetu kiujumla, na usisahau kwamba Yanga leo anakipiga na Kagera Sugar. Na je, na hapo vipi mpenzi mtazamaji? Basi nikutakie muda mzuri wa kuendelea kuenjoy na BMTV Tanzania. Karibu sana.